Katika hadithi nyingine na mfano mwingine atuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ikapokea Ibn Hibban na wengineo kutokana na hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo imekaguliwa na mwanazuoni wa hadithi kwamba ni biisnadin hasanin au sahih kama hasanahu Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake kinachoitwa Sahihul Jami'. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalu almu'min, mfano wa mu'min, kamathali an-nahla, ni kama mfano wa nyuki. Mfano wa mu'min ni kama mfano wa nyuki. Huyu nyuki tumjuae. In akalat akalat tayyiban, wa in wada'at wada'at tayyiban, wa in waqa'at ala 'udin nakhirin lam taksirhu. Mu'mini ni kama mfano wa nyuki, nyuki ambaye akila chakula chochote anachokula nyuki, basi hula chakula kilicho kizuri. In akalat, nyuki akila basi chakula chake tayyiban ni kizuri. Nyuki katu katika maisha yake hatokwenda katika chakula kichafu, hatotafuta kinyezi, hatotafuta uchafu nyuki ale katu. Fitra yake, maumbile yake, ameumbwa nyuki kula kilicho kizuri na kitamu. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula. Ndivyo alivyoumbwa nyuki. Huwezi kumpata nyuki kwenye kinyezi kama vile nzi na wadudu wengine kama hao. Sasa ndio muumini alivyo, anakula kilicho kizuri. Na mfano huu si mfano wa kula peke yake kwa muumini, bali maana yake ni kwamba kila anapotua muumini, kama vile anapotua nyuki kula chakula, anapotua mu'min hutua pahala pazuri. Kila anapoingia huingia pahali pazuri, kila anapokaa anakaa pahali pazuri. Wa in wada'at wada'at tayyiban tayyiban, na anachokitoa nyuki, anachokitoa katika tumbo lake baada ya kula, tayyiban, pia ni kizuri. Muumini naye ni mfano wa nyuki, kinachotoka katika mdomo wake na katika viungo vyake na katika maisha yake yote lazima kiwe ni kitu kizuri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho aseme maneno mazuri, aseme maneno ya khairi au anyamaze. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hamna lafdhi yoyote anayoitamka Muislamu au kiumbe isipokuwa kwamba lafdhi ile kumewekewa malaika wanayosajili na kuandika ile lafdhi. Lafdhi yoyote ile itakayokuwa ni ya khairi ni ya shari inaandikwa. Ma yalfidhu min qawlin nafiya nakira ba'da nafyi, nakira fi siyaqi nafyi, lafdhi yote. Sasa muumini naye kadhalika mfano wa nyuki, kinachotoka kinywani mwake, unachokitoa chochote kile, kitendo, maneno, muamala, kiwe ni kitu kizuri. Wa in waqa'at ala 'udin nakhirin lam taksirhu. Nyuki ni mdudu ambaye lao atasimama juu ya kitagaa kilichochoka, kitagaa kilichokauka ambacho kinakaribia kuvunjika. Nyuki akija akiamua kusimama juu ya kile kitagaa kilichokauka, hatosababisha kile kitagaa kuvunjika. Ni mdudu, ni kiumbe mwepesi mno. Uwepesi wake ni kiasi kwamba lau atakuja juu ya kitagaa kilichokauka, wewe ukikifanya hivi kile kitagaa ushakivunja, lakini nyuki akisimama pale hatokivunja kile kitagaa.
Ma maana hadha al-kalam? Ni kwamba muumini akiwa amefanana na nyuki, maana yake ni kwamba ni kiumbe mwepesi. Muumini ni kiumbe mwepesi, si kiumbe mzito, si kiumbe wa udhia, si kiumbe mwenye kuleta uharibifu na ufisadi, hasa kwa wanyonge. Ukamwona mwanadamu kiumbe mnyonge, ukamwona huyu hana wa kumtetea, ukaja ukamfanyia ufisadi, ukamfanyia uharibifu, ukamuonesha maonevu, ukamuonesha kwamba mimi ni mimi, fanya utakalo. Si sifa ya muumini. Hii ni sifa ya viumbe vingine. Lakini muumini mfano wa nyuki ni ambaye akikaa, akitua juu ya kitagaa kilichokaribia kuanguka, kimechoka, nakhirin lam taksirhu, hatovunja, hatokivunja kile kitagaa. Tuweni wepesi kwa wanadamu wenzetu, tuweni wepesi, wepesi wa nyuki kwa waumini wenzetu na waislamu wenzetu. Tusiwe mathakili, tusiwe wazito wenye udhia wa kuchukiza, udhia wa madhara kwa muislamu mwenzako. Kuwa ni mwenye manufaa, manufaa ya nyuki. Nyuki hatakuudhi, hatakudhuru, labda uende ukamchokore, labda uende umchokoze, lakini eti wewe wapita kule na njia yako, yeye ana shughuli zake, ana shughuli ambayo yamshughulisha, hana time na wewe, yuko busy na kazi yake. Mpaka katika lugha zingine wanapiga mfano wa kiumbe aliye busy kwamba ni kama nyuki, as busy as bee. Yuko busy na kazi yake na shughuli zake, hana udhia wa mtu wala hana shughuli na mtu yote. Sasa uje katika shughuli yake, ndipo labda hapo na yeye atajitetea kuja kwa namna yote ambayo aweza kujitetea, lakini hana udhia, hana thaqili, hana uzito kwa kiumbe yote. Kumalizia, kwa sababu mfano unaokuja ni katika hadithi hii hii tulionayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa mathalul mu'mini kamathali sabikati dhahab in nafakhta 'alayha ahmarrat wa waznuha lam tanqus. Huu ni mfano wa mwisho katika khutba hii, lakini si mfano wa mwisho katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumhusu mu'min. Asema na mfano wa mu'mini ni mfano wa kipande cha dhahabu. Mathalu sabikati dhahab, mu'mini mfano wake ni kipande cha dhahabu. In nafakhta alaiha, dhahabu ukija ukivivia na moto, ihmarrat, itapiga wekundu. Chukua dhahabu nenda ukaichome, ichome na moto, ivivie na moto, ile dhahabu itageuka rangi, itakuwa nyekundu. Lakini dhahabu ile baada ya kuwa nyekundu, ikishatulia, ikishapoa, inarudi katika rangi yake ya asli. Hilo moja. Pili, walam tanqus waznuha wa waznuha lam tanqus, na uzani wake hautapungua. Chuma chingine chochote ukakichukua ukajiweka juu moto ukachoma, ukimaliza kuchoma nenda ukakipime kile chuma, uzani wake umepungua. Dhahabu peke yake ndiyo madini ambayo ukachoma unavyotaka kuchoma, ikageuka rangi ikawa nyekundu, kwanza rangi itarudi ya dhahabu, thanian uzani wake hautapungua. Mu'min ni ghali, mu'min thamani yake iko juu, thamani ya dhahabu. Mu'min manufaa yake ni manufaa ya dhahabu, lakini asili yake iko pale pale, iman iko pale pale. Mtingishe mu'min unapotaka kumtingisha, msumbue unapotaka kumsumbua, rangi iko pale pale ya dhahabu, uzani wa dhahabu uko pale pale. Ndio imani ilivyo. Ikiwa imekita katika moyo wa mu'min, hatobabaika, wala hakuna kitakachopunguza imani yake wala kitakachomtetelesha katika ile imani.